Habari, mimi naitwa Dr. Joshua Garrison, ni daktari bingwa wa masuala ya uzazi na magonjwa ya wanawake. Leo napenda kuzungumzia kuhusu tatizo la ugumba kwa ujumla, lakini nitazungumzia zaidi kwa upande wa wanaume na nitazungumzia kipengele kimoja cha wanaume. Sote tunajua kabisa kwamba swala la uzazi linahusisha mwanaume na mwanamke, na ili mtoto aweze kupatikana, mwanamke na mwanaume lazima wawe timamu katika masuala mazima ya uzazi. Sasa kwa upande wa wanaume, mara nyingi katika tamaduni zetu tumekuwa tukidhani kwamba wanaume huwa hawana tatizo. Mwanaume yeyote mwenye nguvu za kiume tunaamini kwamba ana uwezo wa kuzaa, lakini kitaalam uhalisia hauko hivyo. Anaweza kawa kila kitu kwa muonekano uko vizuri na nguvu zake za kiume ziko vizuri, lakini akawa hana uwezo wa kuzalisha au wa kusababisha mimba. Na sababu kubwa sana inayosababisha wanaume kushindwa kusababisha ujauzito, upungufu wa mbegu za mwanaume, kwa kitaalam tunaita oligospermia. Yaani zile mbegu, kuna kiwango ambacho kitaalam kinajulikana, akiwa na kiwango hichi huyu mwanaume anaweza akasababisha ujauzito, lakini chini ya kiwango hicho hawezi kusababisha ujauzito. Sasa hili limekuwa tatizo sugu na wengi, bahati mbaya sana hili tatizo halinaga dalili. Husikii vichomi, husikii kuumwa kichwa, husikii jambo lolote, wala huna tatizo la nguvu za kiume. Nguvu za kiume ziko vizuri, lakini utashangaa tu miaka na miaka ujauzito haupatikani, mwenzi wako hapati ujauzito. Ukienda hospitali unakuja kuambiwa kumbe mwanaume aidha hana mbegu kabisa au ana upungufu wa mbegu za kiume. Sasa leo nataka kufafanua tu suala zima la upungufu wa nguvu za kiume ambayo nilitangulia kusema kwamba kitaalamu linaitwa oligospermia. Kwa kawaida, ili mwanaume kuweza kusababisha ujauzito anatakiwa awe na mbegu si chini ya milioni 20 kwa cc moja ya ujazo wa mbegu, sababu zile mbegu zinakuwa katika hali ya kimiminika, in a liquid form. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupima ujazo. Sasa ukichukua ujazo wa cc moja ya mbegu, inapaswa idadi ya mbegu katika ule ujazo zisipungue milioni 20 au zaidi. Mwanaume yoyote mwenye ujazo wa mbegu chini ya milioni 20 kwa cc moja ya mbegu, huyo tunamchukulia kama ana mbegu chache. Sasa swali la kujiuliza ni nini kinaweza kusababisha mwanaume kuwa na mbegu chache? Kwa nini mwanaume awe na mbegu chache? Na bahati mbaya sana unakuta wengine wanaopata hili tatizo sio kwamba hajawahi kuwa na mtoto, wana watoto wengine wawili, watano, watatu, wanne, lakini sasa hivi ameshindwa kusababisha ujauzito na amefanya vipimo, anaonekana kwamba mbegu zake ziko chache. Sababu ziko mbalimbali, zingine pia hazijulikani, lakini zinazojulikana sana ni ulevi kupita kiasi. Unywaji pombe kupita kiasi huwa unapelekea wakati mwingine mbegu za mwanaume kupungua, kwa sababu ile alcohol, kile kilevi kinapozunguka katika damu ya mwanadamu inaenda mpaka kwenye sehemu ambapo mbegu huzalishwa na unasababisha kupunguza uzalishaji wa mbegu. Sababu nyingine ni uvutaji wa sigara kupita kiasi, uvutaji wa sigara kwa ujumla na matumizi ya madawa ya kulevya. Sigara ina matatizo makubwa sana, ina sumu inayoitwa nicotine. Ile nicotine, mtu anapovuta sigara inaingia kwenye mapafu, kutoka kwenye mapafu inaenda kwenye damu, inazunguka kwenye mwili wa binadamu, inafika mpaka kwenye kiwanda kile kinachozalisha mbegu, na matokeo yake inapelekea uzalishaji kutoka kwenye kiwanda unapungua au unakuwa haupo kabisa. Ukimpima huyo mtu ambaye amevuta sigara kwa muda mrefu, unashangaa mbegu zake ziko haba, ziko chache. Na bahati mbaya tunakutana na wagonjwa wanakuambia, "Dokta, mimi ugonjwa nani, sigara nimeanza kuzivuta tangu niko kijana mdogo, watoto wangu watatu wale nimezaa mimi navuta sigara." Lakini inategemea na muda. Wakati tukiwa bado vijana tunakuwa na nguvu, lakini muda, sumu unapokaa nayo kwenye mwili wako muda mrefu zaidi, ndivyo inavyozidi kuleta madhara. Kwa hiyo utu uzimani, miaka 30, miaka 40, unashangaa sasa mbegu zako zimeathirika. Ni kwa sababu ya sumu ya nicotine ambayo umeipata katika uvutaji sigara ambao umekuwa ukiufanya kwa muda mrefu sana. Sababu nyingine ni madawa ya kulevya, kuanzia bangi, maheroin, cocaine na kadhalika, pia husababisha kupungua kwa nguvu za kiume, kupungua kwa mbegu za mwanaume. Na sababu nyingine ni unene kupita kiasi. Mafuta mengi katika mwili wa mwanaume sio kitu kizuri. Kwa wengine ukimpima unakuta pia mbegu zimepungua. Na sababu nyingine ambazo tunaweza kusema zinaendelea kuja kwa kasi sana kwa miaka sasa hivi ni msongo wa mawazo unaotokana na sababu mbalimbali. Msongo wa mawazo kutokana na bosi wako kazini, mke wako nyumbani, mazingira ya kazi sio rafiki, uchumi duni na kadhalika, na kupelekea kusababisha msongo wa mawazo. Hii yote inaweza ikapelekea mtu akakosa au akawa na mbegu chache sana kiasi kwamba akashindwa kusababisha ujauzito. Sababu nyingine ni matatizo ya akili. Mtu yeyote mwenye magonjwa ya akili, yale ambayo tunaona kabisa na yale ambayo wakati mwingine hatujui kama ni mgonjwa wa akili, pia anaweza akawa na upungufu wa mbegu za kiume. Na mambo mengine ni magonjwa kama pressure, magonjwa sugu aina ya pressure, kwa mfano pressure, sukari, magonjwa ya moyo, pumu, nayo inaweza kusababisha mwanaume akawa na mbegu chache za kiume na hatimaye kushindwa kusababisha ujauzito. Magonjwa ya zinaa, hasa hasa ugonjwa wa gono au tunaita gonorea kitaalamu. Ule ugonjwa unaweza ukatembea kwenye mishipa ya uzazi ukasababisha ukapanda mpaka kwenye korodani za mwanaume na ukasababisha mbegu zikawa chache au mwanaume asiwe na mbegu kabisa. Kwa hiyo hizi kwa ujumla zinaweza zikapelekea mwanaume kukosa au kuwa na mbegu chache za kiume na hatimaye kushindwa kusababisha ujauzito. Kwa hiyo tunawashauri wanaume au tunashauri wanandoa au wapenzi ambao wako katika harakati za kupima, za kutafuta watoto, ni vizuri mwanaume pia akapima, kwa sababu unaweza ukadhani uko mzima kwa sababu tu nguvu zako za kiume ziko vizuri, kumbe uwezo wa kuzalisha uko mdogo sana na huwezi kusababisha ujauzito. Kwa hiyo najua swali litakalokuja ni kwamba je, matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume yanatibika? Jibu ni ndio au hapana, inategemea kilichosababisha. Kama tatizo limesababishwa na magonjwa ambayo nimeyataja, yes, unaweza ukapona na ukapata mbegu zako zikarudi katika hali ya kawaida, tunaita ni reversible causes. Kama sababu ni ulevi kupita kiasi, sababu ni madawa ya kulevya, sababu iliyosababisha mbegu zako zikawa chache ni sigara, ukiacha hivyo vilevi vyote, kuna uwezekano mkubwa wa kurudi katika hali yako ya kawaida na ukawa na mbegu kawaida kabisa, inakuwa reverse na ukawa na mbegu za kutosha na hatimaye mkapata watoto. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba elimu hii wafikie watu mbalimbali ambao wanatafuta watoto, ambao wamekuwa wakiwatanguliza wake zao, bwana nenda, wewe si ndio uzae, wewe si ndio uzae. Sio kweli, ni kwamba suala la kuzaa inaweza likawa ni mwanamume ndio na matatizo au mwanamke ndio ana matatizo. Kwa hiyo wanaume wenzangu, ninawashauri, naomba tuambatane na wenzi wetu kwenda hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo pale ambapo tunatafuta watoto. Hata kama una watoto wanne, hata kama umesababisha mimba sita, haijalishi. Inawezekana ni wakati huo ulikuwa na uwezo, lakini kwa sasa uwezo huo umekosekana. Kwa hiyo niwakaribishe sana mtu yeyote ambaye ana tatizo hilo anakaribishwa kufika kituo chochote cha afya na kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu asilimia kubwa ya matatizo yanatibika. Asanteni sana kwa kusikiliza na karibuni sana kwa huduma.